Tupo na Saleh Ally Jembe, tueleze namna ambavyo ameona draw ya robo finali kati ya Young African dhidi ya Mamelodi Sundowns Masamba Wena, lakini pia Simba Sports dhidi ya National Al Ahly. Boss, tuko vizuri?
Vizuri sana. Mambo vipi?
Wema.
Kwema kabisa.
Kwa mara ya kwanza jana ulihudhuria draw katika ofisi za Simba pale Masaki. Walikuita ama uliamua tu kwenda kwa sababu ni moja ya timu yako unaoipenda?
Kwanza nawashukuru sana kwa kuniita, walinialika, sio waliniita. Walinialika na mimi najivunia sana kuwa sehemu ya watu walioshuhudia draw pale makao makuu ya klabu ya Simba. Moja ya klabu kubwa za Afrika Mashariki, moja ya klabu zilizofanya vizuri michuano ya kimataifa. Kwa hiyo kwangu ilikuwa ni nafasi nzuri ya kuendelea kuandika record, kujumuika nao pamoja wakati wa swala lao la draw.
Simba ndio timu ya kwanza kupangwa, yeye na National Al Ahly. Mara ya pili mwaka huu wanacheza. Wamecheza kwenye African Football, sare ya 2-2 Benjamin Mkapa, sare ya 1-1 Misri. Wanaenda tena kucheza kwenye hatua robo finali. Hawajawahi kukutana kwenye hatua hii. Lakini wao Simba wanaamini kama tayari njia ni nyeupe kwa sababu wanaijua testa ya National Ahly.
Kwanza Simba wana bahati wa kupangwa na Ahly kwa maana ya kuwa na ile test ya Ahly. Pamoja na ukubwa wa Ahly, tayari Simba wanajua kwa watu wanaofuatilia boxing. Wakati mwingine unaona boxer anapoanza raundi ya kwanza anamwachia mpinzani ajaribu kusikia utamu au punch ile, wanasema how hard it is. Yani ile punch yake ina nguvu gani au strength yake ni nini na weakness ni nini. Simba wana bahati wanajua strength na weakness ya Ahly. Lakini Ahly ndio klabu kubwa kuliko zote Afrika, yenye mafanikio makubwa kuliko zote Afrika, iliyochukua ubingwa mara nyingi zaidi ya Champions League. Lakini Ahly ndio club of the century, ndio klabu pekee Afrika ina cheo cha club of the century, klabu ya karne. Kwa unapokutana na Ahly haiwezi kuwa mzaha. Na Ahly ni timu ambayo inakwenda inabadilika kulingana na nafasi waliopo. Ahly unaweza kawa wanasuasua kwenye hatua ya makundi, lakini wanapoingia kwenye hatua ya mtoano kwa maana ya knockouts, sio timu tena ya kuibeza. Niliona Simba wamefurahi tukiwa pale wakati wa zile upangaji wa draw. Walivyopangiwa Ahly, Simba wakaruka. Yaani ulitarajia kuona Ahly wakipangiwa Simba ndio waruke. Lakini kwangu mimi nikaona ni kitu kizuri kwa maana ya kwamba soka letu limekuwa. Leo watu wanapangiwa Ahly hawana hofu tena. Kwa sababu ni timu pia wao wameshawahi kuifunga, imeshawahi kuwafunga bao nyingi, wakajifunza, wakarekebika, wakaendelea kufanya vizuri. Wameshakuwa na Ahly wakaongoza kundi. Lakini Simba lazima waweke kwenye mioyo yao na akili zao kwamba wana kazi ngumu na kubwa ya kufanya dhidi ya Ahly. Lakini nafasi ya kuitoa Ahly ipo kama watakuwa wamejiandaa vya kutosha.
Performance ya Simba sasa hivi imekuwa ya kusuasua, ups and down nyingi sana. Hii unaiona nafasi ya Simba kwenda kufanya vizuri katika mchezo dhidi ya Al Ahly kwa siku 10 zilizobaki?
Mara ya mwisho kwenye Champions League tumeona Simba ikifanya vizuri. Wameingia kwenye hatua ya mtoano kwa kishindo, kwa kumshindilia mtu mabao 6. Kwa mimi ninaamini bado wanaelewa maana ya Champions League na nini wanachotakiwa kufanya. Lakini kwa level walionayo pia sio level ya kufurahia sana kukutana timu kama Ahly. Kwa maana yake kuna vitu wanatakiwa wabadili, na hizi siku 10 advantage walionayo, kuna baadhi ya mechi ya ligi watacheza. Wanaweza wakazitumia mechi hizo ikiwa ni sehemu ya kurekebisha na kujiweka sawa ili kuhakikisha wanafanya vizuri. Lakini wana advantage ya kuwa na wachezaji ambao wamefikia hatua kucheza hadi finali ya Champions League, mfano kina Ngoma. Lakini wana kocha ambaye ameshinda kombe msimu tu uliopita, ameshinda ubingwa wa kombe la shirikisho, lakini akashinda Super Cup against Al Ahly. Kwa hiyo hiyo pia inaweza ikawa ni sehemu ya wao kama kianzio au mtaji wa kuanzia katika mechi ngumu dhidi ya Al Ahly. Lazima waseme katika mechi ngumu dhidi ya Al Ahly. Hauwezi ukawa na mechi dhidi ya Al Ahly afu ikawa ni mechi nyepesi. Al Ahly na wao pia wana advantage moja, kukutana mara nyingi na Simba, lakini kwa Mkapa ambao ni sehemu ngumu, muda mfupi tu, nafikiri wiki chache zilizopita walikuwa hapa na wakapata sare, walicheza na Yanga. Kwa hiyo sio sehemu tena ngeni kwao kwamba itawasumbua hali kadhalika. Kwa hiyo bado na wenyewe wana advantage, pamoja na ukubwa wao wana advantage ya Dar es Salaam kwa sababu si sehemu ngeni kwao, na watakapokutana na Simba hawatakuwa na hofu tena au kubabaika kwamba tupite wapi, kwa sababu wanaijua au wanaijua mitaa yote ya Dar es Salaam, kwa maana wapite wapi.
Twende kwenye pitch sasa, kwa sababu itakuwa mara 4 Simba anakutana na Al Ahly katika msimu huu. Kwenye nafikiri mashindano mapya yale walicheza home and away, tukaona hali ilivyo. Sasa hivi tena wanakutana home and away ndani ya kiwanja. Kwa vipi timu pinzani inanufaika Na timu pinzani wanapokutana mara nyingi zaidi, kuna kitu kinaweza kawa kinaongezeka au kinaweza kawa kinapungua.
Kwanza kuna ile rhythm kwa wachezaji, kuondoa hofu ya unaambiwa bwana Percy Tau. Percy Tau umeshacheza naye kwenye mechi mbili, na katika hizo mechi mbili zote ni sare. Wao walifunga mara mbili, nyinyi mmefunga mara mbili. Wao kafunga mara moja kwao na nyinyi mmefunga mara moja. Na Percy Tau alikuwepo. Kwa maana ya kwamba tayari umeshajua njia za kupambana Percy Tau ni zipi. Tayari umeshajua Ahly wana ubora wao wakati gani na weakness yao iko wakati gani. Kwa wachezaji wa Simba watakuwa wameshafaidika, lakini wachezaji wa Ahly pia watakuwa wameshafaidika kwa sababu ukiangalia mechi ya mwisho Ahly kwa nini walifuzu kusonga mbele kwenye African Football League? Kwa sababu walisawazisha bao la Simba wakiwa Cairo. Kusawazisha pia ilikuwa ni sehemu ya kuonyesha kwamba wao wana strength ya kujua Simba ina weakness ipi mpaka wakaweza kusawazisha lile bao. Kwa maana na wao wanajua weakness na strength ya Simba. Kwa hiyo ni timu ambazo zinakutana. Kwanza wasipokuwa makini inaweza kama mechi saa zingine au zinaweza kama mechi ambazo zitazama za mabao mengi zaidi. Sababu kila mtu atakuwa amekuja amejua mwenzake anakosea nini na anapatia nini. Ni sawa sana kusema kwamba unakutana na bondia ambaye anakwepa sana. Mechi iliyopita labda ametoka sare kwa sababu ungeweza kumshinda, lakini kila ngumi ulizokuwa ukipiga alikuwa anakwepa sana. Safari hii utagundua kwamba kwa sababu anakwepa sana, mimi ngoja nimshindilie ngumi upande gani. Akienda kule kichwani akikwepa ndio anaikuta na ngumi ipo kule kule. Kwa hiyo ni mechi ambayo kwa Simba inaweza kawa nzuri, lakini wakati mwingine pia inaweza ikawa mbaya sana kwa sababu Ahly ina uzoefu mkubwa wa knockout stages kuliko Simba, lazima tulikubali hilo. Na hii ndio imewafanya wao wawe mabingwa mara nyingi zaidi.
Al Ahly wanakuja kucheza na Simba ambayo ya tofauti. Simba waliocheza nao katika African Football ni Simba ya Baleke General Moses Phiri. Leo hii ni Simba ya Cobra pamoja na Jobe. Haya mabadiliko kwa upande wa Simba unazungumziaje?
Nafikiri bado si mabadiliko positive sana kwa sababu labda katika hizi siku za maandalizi zilizobaki wale wachezaji watuonyesha wana mabadiliko makubwa sana. Lakini ukiangalia Job bado anasuasua, Cobra bado anasuasua, bado hawajawa wachezaji ambao tukawaita ni tegemeo kwenye kikosi cha Simba. Na unaposhindwa kuwa tegemeo kwenye kikosi cha Simba katika mechi za Ligi Kuu Tanzania Bara, saa zingine unaweza kuwa pia sio tishio kwa timu kubwa kama Al Ahly. Sasa either wabadilike kabla ya Al Ahly au wafanye surprise wabadilike siku ya mechi ya Ahly ili tuweze kusema sasa hawa wanaweza kuwa na utofauti mkubwa. Lakini ukiangalia walioondoka na waliopo, nafikiri unaweza kusema kidogo kama Kurwa na Doto.
Kwa vipi kauli ya kusema kwamba Al Ahly wakifika hatua kama hii wanakuwa sio wale ambao wamezoeleka, inaathiri moja kwa moja wachezaji, kwa sababu wanazisikia hizi kauli, kwa sababu mashabiki, wadau wa michezo wamekuwa mbele kuzungumza hizi kauli, kukatisha tamaa timu. Wewe unazungumziaje?
Bahati mbaya mimi sio shabiki, na bahati mbaya zaidi mimi sizungumzi kuwafurahisha watu. Kama mazungumzo yangu yatakuwa nakukasirisha, unaweza ukazima TV ukaendelea na shughuli zingine, kwa sababu mimi ningependa niseme ukweli kwamba Ahly wakiingia kwenye knockout stages wanakuwa tofauti. Kwa nini wanakuwa tofauti? Kwa sababu ni timu ambayo tayari inajua izicheze vipi hizi hatua. Ushahidi wa kwamba wao ni hatari ni mara nyingi zaidi wamefika fainali, mara nyingi zaidi wamechukua ubingwa. Kwa maana yake wao wanajua wafanye nini wanapokuwa katika hatua hizi. Simba si wazuri na si bora sana kwenye hatua hizi, kwa sababu kila wakiingia hatua hii tu ya mtoano, safari inakuwa imeishia pale pale. Safari hii wanakwenda kujaribu kuifikia ile ndoto yao ya nusu fainali wakiwa wanakutana na timu bora zaidi ya Afrika, timu kubwa zaidi ya Afrika, timu ya karne. Sasa nini kitatokea? Na ukiangalia katika feri tumesema hawajakutana kwenye robo fainali, lakini miezi miwili imepita, nafikiri mwezi mmoja na wamekutana kwenye African Football League, tena ilikuwa inaitwa nusu fainali, msisahau, si ndio? Au robo fainali, ilikuwa robo fainali. Wameshindwa kwenda Simba, na kilichowafanya Simba washindwe kwenda, mara zote Simba wanashindwa kwenda nusu fainali, iwe Champions League, African Football League, kwa sababu ya mechi ya Dar es Salaam. Yaani mechi ya Dar es Salaam ndio huwa inawatoa Simba. Yaani baada ya kushindwa hapa kufanya vizuri, ndio wanasema tungefanya hiki ingetokea vizuri. Hata hii mechi ya Ahly umeangalia, kama Simba wangeondoka na ushindi hapa, kule wangetangulia kufunga, wale wakaja kusawazisha 1-1, Simba wangesonga mbele. Kwa hiyo cha kwanza mimi ungeniambia mfano labda tuwashauri nini Simba? Ningewaambia hivi, wahakikishe juu chini wanashinda mabao kwenye uwanja wa Mkapa, iwe ikiwezekana 2-0, 3-0, ikiwezekana basi 4-1, kwa maana ya kwamba watengeneze goal difference nzuri ambayo itakwenda kuwalinda ugenini.
Ikiwezekana wafunge mabao bila kuruhusu bao Dar es Salaam, ili waende wakapambane Cairo kuhakikisha wanatoka kule, kwa sababu kama wakikosea Dar es Salaam, Simba wasitegemee watarekebisha Cairo. Iliwahi kutokea mara moja 2003 kwa Zamalek, lakini hapa Simba ilitoka 1-0, wakaenda kule wakafungwa 1-0, dakika zikaongezwa wakaingia kwenye penalty. Haiwezi kaendelea siku zote namna hiyo. Dar es Salaam ndio majibu ya Simba kwamba wanakwenda nusu fainali au ni pagumu, wanakwenda Cairo kutalii. Sasa wao Simba ndio watachagua.
Wazee wa 5-5 Young Africans, baada ya kupangiwa Mamelodi, mji umekuwa kimya, wanatamba Simba tu. Wanaonekana kama Yanga tayari shughuli yao imeishia hapa. Performance ya Yanga, performance ya Mamelodi Sundowns inawatishia wananchi kuamua kukaa kimya ama kimya kingi kinamshinda?
Mi kwangu naona ni kwa mashabiki zaidi, kama alivyokuwa amezungumza Hussein hapa. Mashabiki ukiwasikia mashabiki wa Simba au wa Yanga wanavyozungumza kuhusiana na Mamelodi, unaweza ukasema hii timu bana inawapigaga watu 10-10 bila, 8-8 bila, lakini ukiangalia kwenye record kweli ni timu nzuri, lakini kuna sehemu na wao wamekosea, wamefungwa, kuna sehemu wamekosea, wamekwama, hawajafika kwenye hatua ambayo walikuwa wanatarajia kwenda. Lakini kwa nini uingie kwenye hatua ya mtoano alafu uanze kuogopa mpinzani? Kwa nini Yanga wana sababu ya kuwaogopa Mamelodi? Unatakiwa ukutane na timu bora. Simba wamekutana na Ahly leo mpaka imefikia hatua Simba wakipangwa na Ahly wanashangilia. Kwa sababu ya nini? Wamekutana naye mara nyingi, wameshajua kama tulivyosema weakness na strength yake. Yanga walikutana na Mamelodi ambayo ilikuwa tofauti, kama unakumbuka CCM Kirumba ile. Lakini Mamelodi walikutana na Yanga iliyokuwa tofauti. Kama tunaamini Yanga sasa hivi ndio timu iko ina performance nzuri zaidi, basi mimi naona pia ni nafasi nzuri kukutana na Mamelodi na kuitangaza Yanga vizuri sana. Kwani unafikiri sasa hivi Simba kwa nini imekuwa maarufu zaidi Afrika? Imekuwa maarufu zaidi kwa sababu imevuka, imeenda kwenye group kwenda toka, imetoka robo final, yani group stage kwenda robo final ikiwa kundi moja na Ahly. Mara nyingine imevuka kutoka grupu moja na Ahly tena ikiongoza grupu kwenda robo finali. Kitendo cha kutoa sare ya kuifunga Ahly ndio ni sehemu ya kuitangaza sana Simba. Sasa Yanga kama wanataka kujitangaza na wanaamini ni timu ambayo ina ndoto za kusonga mbele, waigonge Mamelodi. Na nafasi ya Yanga kama nilivyosema kwa Simba, Yanga kufanya vizuri kuvuka kule South Africa ni kushinda kwenye uwanja wa Mkapa. Inawezekana, inaweza ikawa ni siku nzuri kazini kwa Yanga na siku mbaya kazini kwa Mamelodi. Mamelodi kiukweli ukitajiwa wale wachezaji wao majina kina Ayende, Mokwena, Mudamu, mzee wa kutiririka, kwa kweli kama haujakaa vizuri unaweza ukaanguka ukafa kwa pressure.
Kwena Mdamu.
Lakini nataka nikuambie those are the footballers. Yanga same na wenyewe wanaweza kucheza, wana wachezaji wanaweza kulilenga lango la Mamelodi wakafunga, wana wachezaji wanaweza wakazuia wachezaji wa Mamelodi wasifunge. Lakini nataka nikuambie, badala ya Yanga kuogopa, wanatakiwa wajiandae. Ya unajua sasa hivi hata ukimwambia mtu na mtu akiona hivi nahojiwa ukamwambia bana Yanga wanaweza wakapambana Mamelodi, mtu anasemaje unajua? Anageuka pembeni, anaona kama vile unamdanganya. Lakini kama umefikia stage waliofikia Yanga, wanasema aluta continue, maanake safari lazima iende mbele. Na Yanga mimi naamini kama wakitulia wakajiandaa, wakapania, wasema sisi tunataka kucheza hii mechi na tunataka kufanya vizuri, mimi naamini kuna kitu wanaweza wakatengeneza kikatushangaza watu wengi sana. Na inawezekana kuna watu leo wasijisifie Yanga, baada ya hiyo mechi kama watakuwa wamejipanga, watakwambia hivi, mimi nilijua kwa sababu naiamini Yanga.
Mamelodi tokea amekuja Tanzania ametoa sare 3-3 dhidi ya Young Africans 2001, lakini alipokuja juzi dhidi ya Azam FC ametoa sare ya 0-0. Hajawahi kupata alama tatu katika uwanja, katika ardhi ya Tanzania. Hii unaizungumziaje?
Kwa maana ya kwamba tuna timu ambazo zinaweza zikapambana naye Mamelodi. Ingawa mimi kwenye records nilikuwa naziangalia na nimewaonyesha leo studio Global Radio. Unajua kwa misimu miwili Mamelodi wameshinda mabao mengi wakiwa ugenini. Tulijaribu kuangalia nafikiri mechi kati ya Belouizdad. Belouizdad kule kwao wamemshinda 2-1. Huku South Africa 2-1. Ugenini wameshinda 3-1. Wamecheza tena na mechi na timu nyingine, ugenini wameshinda 4, kwao wameshinda 2. Kwa hiyo ni timu ambayo pia
Hata hapa kwa Mkapa dhidi walikula 4 na Mamelodi walitumiaga uwanja.
exactly. Yeah, wakitoka nje wanakuwa hatari zaidi, kwa maana ya kwamba ni timu ambayo pia inawezekana inaweza kucheza zaidi ugenini tofauti na timu za kaskazini. Philosophy ya kaskazini, timu ikitoka nje Zaidi inakuja ku defense na kufanya counter attacks. Wana defense, wanafanya counter attacks, lakini Mamelodi wao wakitoka nje wanacheza mpira wao, wanasambaa. Na uzuri wa Mamelodi nafikiri wewe umeona ni namna wanavyozishambulia zile spaces, namna wanavyo haraka yao katika kutoa pasi, accuracy yao walionayo, lakini pia ubora wao wanapopata nafasi za kufunga. Wanaweza kupata nafasi chache na wakazitumia, lakini ubora wao pia kwenye kudefense. Lakini bado nataka nikwambie ni timu ambayo nikiamini inaweza kupata sare, ni timu ambayo inaweza kushinda, ni timu inaweza kufungwa. Na jana imepata sare ya 1-1 ikicheza na SuperSport. Okay, SuperSport sio timu nyepesi, lakini huu ni mfano wa kuonyesha kwamba mkikaa mkacheza vizuri mnaweza mkafanya vizuri. Level ya kombe la shirikisho Yanga wataweza kuitofautisha sasa hivi. Wamecheza na Marumo. Wale hata Yanga waliopangiwa Marumo walishangilia wakapiga makofi. Wameambiwa ni Mamelodi, watu wamechanganyikiwa. Lakini hiyo ni level ya Champions League ambayo Yanga ninaamini hiyo hofu itatoka kama wataingia uwanjani wakacheza na Mamelodi na wakafanikiwa kupata sare au kuwashinda. Haya yote mimi nakwambia inawezekana. Yanga wakitulia wakasema tunakwenda, tuko tayari, wanaweza wakafanya vizuri. Ombi langu mimi ni moja tu. Tanzania imeandika rekodi ya kuwa moja ya nchi chache za Afrika kuwa na timu mbili. Hii rekodi huku kusini labda kama wanayo South Africa, lakini nafikiri ni kaskazini pekee, na hasa ni Morocco, Egypt, sikumbuki na nchi moja kama ninaisahau. Lakini baada ya pale wameandika record, sasa watatuletea Watanzania Club of the Century labda leo, afu best club kwenye performance kesho, au leo Mamelodi, kesho Ahly.
Mabingwa wa Football League.
Yani nataka nikwambie hivi, Afrika nzima kimpira itakuwa inaangalia Dar es Salaam kwa siku mbili mfululizo kwa maana ya mechi, lakini inawezekana siku nne nyuma au tano kwa maana ya maandalizi. Watu wote watakuwa wanaangalia Dar es Salaam kwa sababu wenye mpira wao wako Dar es Salaam kucheza na Simba na Yanga. Kwa hiyo ni kitu ambacho pia tuendelee kuwapongeza viongozi wa Simba na Yanga kwa hilo tu, lakini tuongeze kuwapongeza TFF kwa kuwa na ligi ambayo imetoa timu mbili bora kwenye hatua hii, lakini tuwapongeze pia wadhamini wa ligi hii NBC Premier, NBC Bank kwa kiki ambacho wamekifanya, kwa sababu kuletewa hizi timu mbili ndani ya siku mbili si jambo dogo. Sasa kwenye ombi langu ni hivi, mashabiki wa Yanga kama wao wataanza kucheza Jumamosi, wakaujaze uwanja, tuionyeshe Afrika kwamba timu za Tanzania kuwa hapa sio kubahatisha. Simba kama watacheza siku inayofuatia, wakaujaze uwanja kuziunga mkono timu zao kutokana na hatua waliofikia. Na kama mlikuwa mna hofu ya Mamelodi, basi nendeni mkaitishe siku hiyo kuwa wengi na kuishangilia timu yenu. Kama Simba bado walikuwa wanajiamini kwamba kuna kitu walikosea kuhusu Ahly wanaweza kukirekebisha, basi wajitokeze kwa wingi waende wakaitishe siku ile Ahly, kwa sababu tuna uwezo aidha wa kupeleka timu moja nusu fainali au timu zote nusu fainali. Na tukipeleka timu zote nusu fainali, bahati nzuri zaidi hatuwezi kukutana. Kwa maana yake inawezekana tena tukawa na bahati au nafasi ya kupeleka timu fainali moja au zote mbili, na fainali ikiwa ndio zote nafikiri hapo kipindi hicho pia nani K atakuwa ameshaolewa, si ndio? Lakini bado yani tutakuwa tuna furaha na tutakuwa na records, na nyinyi mtapata bahati ya kuona kitu ambacho hatujawahi kukiona katika maisha yetu ya kushangilia, kuzungumzia na kuupenda mpira.
Finali kuona kwa mara ya kwanza.
Saleh Jembe, naomba tusaidie kitu kimoja.
Lakini
Mchezaji bora tu kama ya makundi ni Pacome Zouzoua kwenye Champions League ya Afrika ambao Mamelodi, National Al Star ipo, lakini kwenye makundi mchezaji bora ambao CAF ilimuona ni Pacome Zouzoua.
Walitangaza wapi?
Kwenye peji zao za Instagram kwamba Pacome Zouzoua ndo mchezaji bora kwenye hatua ya makundi ya Afrika.
Mimi nataka niione.
Iko wazi, iko sehemu nyingi, hata mimi naweza kuonyesha. Nataka uniambie kama sasa basi tuje nayo.
Naomba unionyeshe. Mimi kwa sababu mimi ninachojua Pacome amefunga mabao matatu, si ndio? Nafikiri amekuwa top scorer. Lakini kwanza hakunaga utaratibu wa kutangaza mchezaji bora wa makundi. Mimi sijawahi kuona. Kama utaratibu huu umekuja ni jambo zuri, kwa sababu vitu vinakwenda vinabadilika. Lakini mimi ninajua yeye ni top scorer. Sasa kama kuna mchezaji bora wa makundi, maana yake utakao kuwa kuna mchezaji bora sijui wa robo finali na mchezaji bora sio nani.
Robo finali.
Mimi sijawahi kusikia wakitangazwa hata kwenye tuzo tu za CAF, sijawahi kusikia wakitangazwa. Sasa kama walitangaza CAF kweli, nafikiri tunaweza tukajifunza, kwa sababu mimi nimeona kumekuwa kuna exaggeration zile za watu wanasema wa kwetu bora, wa huyu bora, huyu amfikii huyu, amfikii huyu. Mimi singependa niingie kwenye mtego wa hilo.
Nafikiri kuliweka sawa, ni miongoni mwa wachezaji wapata rating kubwa ya performance kuna hatua ya makundi.
Okay, lakini hawajasema sema huyu ndio mchezaji bora.
Tuiweke yani hivyo mchezaji ambaye ana rating kubwa, yani performance yake imedumu yani
Mimi sijawahi kuona. Okay. Performance, yes. Kwa performance perfect, nafikiri mchango wa Pacome umekuwa ni mkubwa sana kwa Yanga. Umekuwa ni yule ambao huenda tuseme kuliko ulivyotarajiwa. Na ndio maana umeona ameingia hata kwenye ile kusema yeye na Chama nani mzuri zaidi kadhalika, lakini ni mchezaji amekuwa na mchango mkubwa zaidi Yanga, na ukiangalia mabao yake mawili ya dhidi ya Medeama kwanza yanafanana, lakini mtu ambaye umeona kabisa alikuwa anafanya kitu anachokijua na kiliisaidia Yanga kuondoka na pointi 1 Ghana, alikuwa na mchango ukiondoka Yanga na pointi 3 hapa Dar es Salaam, lakini ameisaidia Yanga kafunga bao lake kubwa sana. Nafikiri moja ya mabao bora kabisa kwa msimu huu dhidi ya Al Ahly akisawazisha bao lile. Kwa hiyo ni mchezaji kwa maana ya mchango, ni mchezaji bora Yanga wamepata, na kama performance ya Pacome itaendelea hivi, maanake ana nafasi kubwa sana ya kuifanya Yanga iwe na nafasi ya kufanya vizuri katika mechi ngumu dhidi ya Mamelodi. Na ukiangalia Mamelodi, sehemu kubwa ya ubora wa Mamelodi ni kwenye midfield kwa uwezo wao walionao na wachezaji ambao tumewataja. Kwa hiyo kama Pacome atakuwa kwenye kiwango kizuri siku hiyo awakutoe, afu akina Aziz Ki na wengine kwenye kiwango kizuri, mimi naamini Yanga inaweza ikacompete na Mamelodi na kufanya kitu ambacho hatujakitarajia.
La mwisho, wametukumbusha target yao ni makundi, kwa hiyo msiwape pressure.
Hapana, hapana. Unajua hata msimu uliopita target ilikuwa ni hiyo hiyo makundi. Walipofika makundi wakasema tunataka kwenda robo finali. Mechi ya kwanza sasa basi sisi tunataka kwenda nusu finali. Kwa hiyo kila mtu ana target, ana aina yake ya utengenezaji target. Simba wenyewe wanasemaga wanaweka target ya juu. Sisi tunataka nusu finali. Wakifeli tunajua wamefeli. Yanga wao hawasemi, wanahofia kuonekana wamefeli. Kwa hiyo wanasema sisi msitupe pressure, si ndio umesema? Sisi tunajua target ya Yanga sasa hivi ni kwenda nusu finali. Ndio tunachokijua hicho. Kama group stage, maana sasa hivi wanakuwa hawapambani wala hawafanyi lolote. Wala hata wasingekuwa na pressure ya Mamelodi. Kwa hiyo kama watafeli kwenda nusu finali watakuwa wamefeli. Na sisi hatuombei timu yote ya Tanzania ifeli.
Sio kwamba watakuwa wamefaulu kwenye malengo yao.
Malengo yao yaliyopita, malengo yao ya sasa ni kwenda nusu finali.
Shukrani.
Asante sana.
Ramadhani Karimu.
Ramadhani karimu.